Alitujaza Roho wake na nguvu zake hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Pale tu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inashuhudia kwamba walikuwepo wote pamoja, kabila mbalimbali, nivo mbalimbali za kimaisha, walikuwa wote wanaketi pale pamoja, siku iko wanachunga ahadi ya Roho Mtakatifu. Biblia inashuhudia kwamba wote walikuwa na hali ya woga. Kila mtu alikuwa anajiuliza, eske après Yesu nani watakia kamata? Après Yesu itakuwa turu ya nani? Dimanche iliyopita tulifundishwa kuhusu Pentekoste, lakini Pentekoste, nirudie nyuma kidogo pale. Pentekoste ina hatua mbili tatu kubwa zenye ziko mbele yake zenye zinatufikisha Pentekoste. Kabla kufikia pale Pentekoste, zile hatua ndio zilianza. Hatua ya kwanza ya Pentekoste ilikuwa hatua ambayo inaitwa karantini. Karantini. Nilipokuwa nikifanya uchunguzi na kupekua Biblia, makomantere ya Biblia, hatua ya karantini nilipochunguza vizuri, wakasema karantini ni hatua ya siku 40 ambazo Yesu alikuwa anachomokea wa mitume pamoja na Wakristo akiwafundisha kuhusu habari za mbinguni. Amen. Siku 40 Yesu alikuwa anachomokea wa mitume pamoja na Wakristo, iko na wazungumza kwa habari za ufalme wa mbingu. Anawaambia sema hapa kwenye tuko haiko ndio kwetu hapa. Hasa kwenye wananifanyia hivi mie mti mkavu, kwenye nyie miti mibichi, haiko fasile, lakini hamutaweza kwa akili zenu, lakini mtaweza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Hatua ya karantini alichomokea watu wengi Yesu. Na mhubiri mmoja alikuwa anafundisha sema wale wenye Yesu alichomokea kama ndio walikuwa ba sheria ya Yesu. Nikamwambia hapana. Kwa kuonesha kama Yesu na wewe ni amisheri wako, na wewe Yesu anaweza kuchomokea. Amen. Hatua ya pili ya Pentekoste inaitwa Neveno kwa lugha ya Kigiriki. Neveno ilikuwa siku kenda ambayo wa mitume waliketi pamoja, biko wanaketi kwenye maombi, wanaambia Mungu, biko wanaomba Mungu, anaambia Mungu, Mungu Baba, Yesu huyu anaenda nyuma kwa anaongoza ministeri. Na Yuda naye alikuwa anasimamia kesi. Sasa ile poste mbili ni poste ziko strategique, hatuwezi tia mtu pale hivi hivi bila maombi. Amen. Ilikuwa siku ya nevene, ndio pale wandugu yetu wanafanyaka nevene, 9 jours de prière. Unasikia ile nevene wao wanashika zile maliturgia za kanisa. Nevene, ukisikia nevene maana yake siku kenda ya maombi ya faragani mbele za Mungu. Sinakutakia siku moja siku kenda ya maombi mbele za Mungu wako. Amen. Kisha hatua ya nevene ndio kuliingia hatua yenye inaitwa Pentecost. Ukisoma tena kwa lugha ya Kigiriki Pantos, ukiangalia wale walisoma matematiki, kitu yenye inaitwa pentagone. Maana yake ni viko vingapi vingapi? Vitano vitano. Pentecost sasa ilikuwa siku 50 kisha kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na akalaga wa mitume. Yesu kalaga wa mitume ile siku ya Asensio, kisha siku 50 wanaketi wote pamoja kwa nia moja. Biblia inashuhudia, nilifundisha mapambazuko hapa nikasema sema pale wa mitume walikuwa wanaketi pamoja, walikuwa na upendo iko different na upendo na kwa leo. Tutoshe wapi upendo leo? Sasa ile upendo yenye walikuwa nayo mule wa mitume pamoja na wale ile kundi ambao walikuwa wanachunga Roho Mtakatifu, ile upendo tuitoshe wapi leo? Mtu anaenda uzisha kwake analeta lale wanagabula. Mtu anaenda mkonte yake analeta vyote yenye alikuwa nayo anatia pale wanagabula. Biblia inashuhudia sasa walikuwa wanachangia vyote, wanamega mkate wanachangia pale. Wewe wakwambie tu mwako ndio ushare television leta mkanisa tuigabule. Bakwambia lete document yako ya parcelle tuitoe mkanisa. Kama unajaa, kama hujazwa Roho Mtakatifu hawezi vitosha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ndio hapa kwa Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote wanaketi mahali pamoja. Biblia inashuhudia ya kwamba walipokuwa wanaketi mahali pamoja wakiomba, wakisifu na kuabudu Mungu, wakati Roho Mtakatifu alishuka, Biblia inashuhudia wakaanza nena kwa lugha mbalimbali. Amen.
Asi mwenye hajuake na Mungu alikuwa strategie ile siku ya Pentecoste. Nilikuwa niko nasoma commentaire nyingine, hakuna mwalisoma alinena lugha yake ile siku. Kama unakuwa mushi ile siku nitapasha jazo mwangle. Kama unakuwa shinwa ile siku unajaza mkinyarwanda. Kama unakuwaka Murega ile siku unajazwa mumashi. Mungu wetu hana upendeleo wa ndugu. Nakutakia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa asubuhi ya leo. Ninasema nakutakia ujazo wa Roho Mtakatifu. Siku nasikia mtu ambaye atajazwa na jibia amina. Nakutakia ujazo wa Roho Mtakatifu kwa asubuhi ya leo. Unajua vitu vya kiroho ninasema kila siku nikienda kufundisha fasi. Sasa moja nilikuwa nikufundisha juzi, niko nafundisha niko nasema juu ya badala ya dada mwenye analimbia kwao, maanake ajiangalie mzuri kiroho. Amen. Amina kubwa. Dada analimbia kwao ajiangalie mzuri kiroho. Na kaka mwenye analimba naye wanaume nao wanalimbaka. Unajua vile? Nishafundisha basi mwana nikamwambia kuko mtu mwalimu wangu wa depuis Kotime alinifundisha mwenyewe, ndio alinifundisha kwanza kukamata mikrofoni mimi. Na siku aliniambia naibisha Mwebroni, nikakimbia ile siku nikaenda na siku ya mapambazuko. Lakini yule bwana leo angali célibataire wa. Yeye ndio harimbe. Harimbe. Wanaume nao wanarimbaka.
Anakuwa mari de nuit ule.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Turudie kusema yetu. Siku ya Pentekoste wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza nena kwa lugha mbalimbali. Walikuwa wanabakia mule munyumba moja wanajificha mule. Sasa walijazwa Roho Mtakatifu, ile woga yote ikaisha. Biblia inashuhudia sema wakatoka nje, wakaanza jazwa, wakaanza imba na kushangilia. Biko wanajazwa, biko wanasifu Mungu. Penye waliwaona pale nje wakaanza kusema hawa wanalewa hapa. Asema nalewa. Pengine asema alivuta bangi. Pengine asema iko sawa na gonjwa wazimu. Ndio pale kwenye Biblia inasema aseme mambo ya kimungu kwa wapumbavu ni kama folii. Amen. Amina. Mambo ya kimungu kwa wapumbavu ni kama folii. Sawa, atakuona kesho unatembelea baraka zenye Mungu alikupatia. Wanasema iko sawa mama fulani ashakuwa Freemason, alitoshaka wapi? Kumbe wale kama Mungu wetu ndio anabana baraka za kweli wa ndugu. Amen. Acha nizungumzie kwa dakika chache juu saa zangu ziko zinaenda kuhusu faida ya kujazwa Roho Mtakatifu. Avantage za kujazwa na Roho Mtakatifu. Avantage za kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa watu wanadhania sasa kujazwa Roho Mtakatifu, bajene surtout. Asimama tutajazwa na Roho tuanze tena nena kwa lugha, ni kwa mjakazi. Ndio vya heri. Oh, hii mafundisho pastor ya kujaza. Nitakuwa mjakazi, ndafanya itakuwa. Kuko watu wa Biblia waliwake maana ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya leo nazungumzia kuhusu avantage sawa vile nne tu za kujazwa Roho Mtakatifu. Mtu mwenye anajazwa Roho Mtakatifu anafaidika gani? Watu wengi wanadhaniaka kujazwa Roho Mtakatifu ni juu tu uende mbinguni. Hapana. Hatuite Roho Mtakatifu juu siku moja tusikie tu parapanda. Juu Biblia inashuhudia kwamba mwenye hana Roho Mtakatifu hatasikiaka sauti ya parapanda. Si Mungu atusaidie sana wandugu. Sauti ya parapanda wenye wataisikiaka ni wale wenye wanajazwa Roho. Haitaliaka sasa mnasikiaka hii manani za la polisi zinapita maambulansi sio mavitu gani? Ah ah. Roho Mtakatifu atapigaka tu directement mwenye iko na ujazo ndani mwake anasikia ile mlio na ndio unaona tu mwiko rale watatu wanapanda. Hapa hivi unaona bavenzi wanapanda. Hapa tunakutana wangapi wanapanda, lakini mimi niseme nikasema siku moja hapa, ingekuwa mimi ndio malaika mwenye ndapigaka parapanda, ningefanya deliberation kanisa yetu. Ningefanya deliberation mimi naanzia tana mwangu basi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Nani wanaweza tia kubushefu akose anzia mwake? Na wanaweza tia kubulambo akose anzia kwe. Hakuna. Na mbingu inakuwaka ya pesa. Siku moja nikafundisha basi moja, nikasema sema mimi Mungu akiniita saa ya niue nijiendee unaweza enda. Sasa nilimaliza akasema pastor akaniambia Petit ulijazwa sana pale. Akasema sasa Mungu akuite uanze enda. Akamwambia bwana watoto ngapi? Nikamwambia ningali na wawili, aseme tusiende masiku ile ujazo bora sasa wewe masiku hapana. Aseme ungali na kazi ya kufanyia Mungu hapa. Ambia jirani yako hautaenda mbinguni masomo na kazi ya kufanyia Mungu. Ambia ungali na kazi ya kufanyia Baba hapa.
Anapokuumba na kukuweka duniani anakutia na shabaha. Mnaona kisi tuko hapa sasa hivi. Kuko wenye destination ya kwenda kutumikia Mungu, ataenda kufanyia Mungu kazi Ulaya. Kisi tuko hapa sasa hivi, kuko mwenye destination yake atakuwa ndio wale wanawaita missionnaire. Missionnaire wa baragumu Australia, ndugu David. Missionnaire wa baragumu sio Amerika, papa Archange. Missionnaire wa baragumu tukamate wapi sasa kule vile? Nikitia nchi ya mwako wenye wataitika. Lakini Mungu akikutuma kote utaenda. Missionnaire wa baragumu tuseme wapi? Nzibira. Unasema baba, mbona unanionea ulituma wengine Amerika, mimi Nzibira. Ukifahamu mzaa Mungu atakugeuza Yona, ndugu wetu. Yona alitafuta fabla yake, wakambeba msamaki, akamsafirisha, akafika bila kulipa nauli. Mungu atusaidie sana. Faida za kujazwa na Roho Mtakatifu, avantage gani utapata ukipokea Roho Mtakatifu na ukijazwa na Roho Mtakatifu? Utapata avantage gani na gani na gani? Faida ambazo utapata katika kujazwa.